Na vitu vingine.
Hawezi jua bwana. Kwanza nimepita pale nimeona wote wamelala, hakuna mtu.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje maana?
Sasa nimekuja kulala jamani. Na wewe kila siku ninavyokuambia hisia zangu unielewi.
Jamii yani shida yani ikitokea ujue
Na wewe umeona mtoto?
Sio hivyo sasa. Kila kitu kina vile. Sisi tushazoea huko kijijini tunakaa wenyewe.
Na wewe.
Unajua unaanza.
Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Safi, nikusaidie nini kakangu?
Ah, wewe unajua mimi nimekuja hapo, ushanipata vizuri. Mimi nimetoka mtaani huko lakini nimepata skendo kwamba yeye yani ushakuwa mchumba mtu afu dakika za mwisho anatembea na wanaume kibao, nini maana yake?
Mchumba mtu?
Ndio.
Mtu mwenyewe ni nani?
Ni mimi hapa.
Wewe?
Eh.
Mbona kama sikuelewi?
Unielewi kivipi yani? Mimi napata taarifa kule kwamba bwana yeye mwenzio ana wanaume afu tayari huoni hata aibu rafiki yangu.
Sasa sikia kakaangu. Mimi hapa sijaletewa mchumba, sijui unanielewa?
Sijaletewa mchumba?
Ndio sijaletewa.
Sikiliza wewe. Mimi nishaanza kutoa hela zangu juu, usiniambie sijaletewa mchumba sijui nini, mimi nishakuposa ujue.
Sasa utajua mwenyewe na huyo uliompa hela. Mimi hapa sijapewa hela wala sijaambiwa habari za mchumba. Tena naomba uondoke nyumbani.
Sikiliza, sikiliza. Punguza janziba kwanza, ushanipata vizuri? Mimi nazungumza jambo la umuhimu ujue. Ushanipata vizuri? Mimi mwenyewe kufanya kama walivyofanya wao mimi naweza, lakini mimi sitaki kukuchezea, mimi nataka nikuoe. Alafu dakika za mwisho unakuja kusimama na watu.
Mimi sikujui bwana, toka nyumbani. Hivi unanielewa?
Kwa ndo unaniletea hizo au sio?
Nishakwambia toka, tena utoke.
Sasa sikiliza.
Toka, toka.
Baridi.
Niepuke na hii hali, mie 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 mie, niepuke na hii hali, mie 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 mie.
Mwajuma! Mwajuma! Njoo. Fanya haraka.
Be mama.
Nimekukaribisha vizuri, kuna hata haya. Ah, shika bwana vitu vyako, ondoka zako.
Mama, kuna nini tena mama?
Shika bwana.
Mimi sielewi mama, kuna nini?
Shika vitu vyako, ondoka. Unaniharibia mwanangu kwa nini?
Mama, kuna nini?
Hapana, sitaki. Nimebeba vitu vyako bwana, ondoka.
Mama, mimi sielewi
Mama, mama,
Ondoka, ondoka,
mama.
mama, mama, kuna nini tena?
ondoka, ondoka. Hujui kinachoendelea?
Hata nakijua saa ngapi?
Wewe na wewe mwenzio wote kafanyeni mambo yenu mbele, sio kwangu mimi, mbele yangu
Mama,
Ah, mama, mama, mbona unafika
mimi.
mimi sielewi lakini
mbali?
Nishakwambia sitaki umuoe huyu.
jamani mama.
Mama, lakini swala la kuoa na kuacha ni mtu mwenyewe.
Wewe nenda zako, wewe nenda, nenda bwana.
Mama mimi
Tolea na mabegi vipi?
Huyu hapa atoke hapa kwangu, atoke.
Ana tatizo gani
lakini mama
Ana tatizo
mama huyo?
simuelewi jamani mama
gani?
Ana tatizo gani mpaka atoke?
Wewe na huyo mwenzako nendeni.
Mama basi kama kuna tatizo mimi nitaeleza.
Ah, mama, mbona unafika mbali? Hebu msikilize kwanza.
Nasema hivi, ondokeni na wewe
Nitaeleza.
Ah, msikilize.
mwenzio, beba virago vyenu ondokeni.
Mama, hebu msikilize kwanza.
Katafute mama yako bwana. Hebu kahaba nyumbani kwangu. Ah, nenda na huyo mwenzio.
Hivi mama, sasa sikiliza mama.
Katafute mama yako mbele. Ah.
Kwani shida ipo wapi?
Nenda na mama mwenzio mbele kwa mbele.
Ah, shida ipo wapi mama yangu?
Sitaki mambo ya kimalaya hapa nyumbani kwangu.
Shida ipo wapi? Naomba nielekeze.
Yaani unisikii kila siku nikwambia kuna mchumba mzuri mwanangu nimekuchagulia.
Ah, mama, kwa hili utanisamee.
Nimempokea vizuri msichana.
Mama, kwa hili. Ah, kwa hili utanisamee.
Leo kanibadilikia, umebadilika mwanangu.
Mimi huyo nani mimi simtaki Mariamu.
Na sitegemea kwa nini?
Mariamu mimi simtaki mama. Kwa hili utanisamee. Wewe ni mama yangu, lakini kwa hili
Basi nenda. Nenda katafute mwenzio. Ah, nenda kufuatia mwenzio.
mama, usinifukuze mama yangu.
Nenda zako bwana. Mimi kwanza sio mama yako. Katafute mama yako alokuzaa.
Sawa, mimi nitamuoa Mariamu. Ah, wewe tunataka Mariamu, mimi nitamuoa Mariamu.
Katafute mama yako.
Nabaki hapa hapa.
Kitu gani nasema mtoto?
Ila kitajulikana tu.
Kila siku nasema mtoto unisikii.
Ah, yani mama bana, yani mambo ya zamani.
Bado nasema we.
Ah.
Ondoka, umeniacha mimi na vidonda, bila wewe mimi si chochote, elewa ma, ulinivumilia madhaifu yangu ukanishika. Hivi uko wapi? Nieleze nikufate, maana moyo wangu unauma nikikufikiria. Naomba urudi, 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 naomba urudi,
We Mariamu.
Nini na wewe?
Mamu. Una nini wewe?
Tena uniache, sitaki hata unifuatilie.
Ah, mimi bwana Kivyele nimekuja hapa.
Ndio.
Lakini ujio wangu yule mwanangu ambaye ni ndio muoaji kaja hapa.
Ndio.
Lakini nashangaa katolewa nduki, sijajua shida ni nini.
Yaani yule mkwe wangu ni bogazi sana. Yaani yule ni mjinga. Yeye hapa hajulikani, baada kuja kwa upole, anakuja kwa fosi.
Ah, sijaelewa hapo, kaja kwa force vipi yani?
Hapa hajulikani yule.
Ah, sawa, ina maana wewe mwanangu humfahamu.
Nilikwambia siku zile mimi simjui, namsikiaga lakini simjui.
Basi sawa. Tufanye wale ni yule ni mtoto na hajui taratibu ziko vipi. Sawa? Ila kwa sababu tumekutana wazazi wawili baina ya mimi na wewe, basi naona hakuna kinachoharibika.
Hey, kwa kweli hapo itakuwa ni mtihani.
Mtihani vipi sasa?
Yaani ndio kwanza anaanza kuniletea mimi ujinga. Yaani bado hajakabidhiwa anakuwa hivyo. Akikabidhiwa itakuwaje kwa mfano kwa mwanangu mie?
Yule amekosea kwa sababu si mtoto, hajui taratibu ziko vipi, na sisi ndo wakubwa, ndo wazazi tunajua. Unaona? Kwa hiyo naona hakuna kinachoharibika, ni mimi na wewe tulimalize liswala like kwenye mstari.
Sawa, lakini mkanye mwanao.
Sasa haina shida, nitamuelekeza vizuri tu.
Sawa.
Kama hilo limekaa vizuri, mimi nimekuja na hilo pia, na nilikuwa nimekuja nataka nipate majibu ili nikiondoka hapa naondoke na kitu ambacho kimekamilika.
Sawa. Hayo majibu utayapata, wala usiwe na pressure sana. Na ndio maana nikaambia mtulie. Majibu utapata.
Sawa, nilikuwa yani ombi kwamba nikitoka hapa nikirudi basi niende na majibu kama tumekubaliwa, mambo yako vizuri, kama ni kwenda kutafuta hela basi tukatafute. Ila hata nikitoka hapa natoka na jibu kamili.
Lakini si ulisema sisi ni watu wazima? Kwa nini tusielewane?
Vitu elewane sasa.
Ndio nakwambiaje? Majibu utayapata.
Ndio hivyo shemeji, kakataa kata kata.
Kwa hiyo umeshindwa kumshawishi kabisa.
Shemeji yangu mimi nimeshindwa ninavyokuambia hapa. Yaani mimi nimempa vishawishi hata hajakubali mwenzako.
Sasa sikia nikwambie. Yaani ungefanya kitu kimoja. Yaani fanya unavyojua wewe. Ila hakikisha basi nikutanishe naye. Ili niweze kuongea naye.
Yaani shemeji wewe hujui tu.
Uswaiba wote huo ndugu yangu.
Rafiki yangu wewe. Ushoga sio kazi. Basi sawa, yaani mimi nitamwambia nikutana naye.
Fanya hivyo.
Haya.
Fanya hivyo. Yaani wewe force unavyojua wewe nikutanishe naye.
Haya sawa shemu, usijali.
Mimi nitajua namna ya kuongea naye.
Sawa. Ndio hivyo shemeji, kakataa kata kata.
Kwa hiyo umeshindwa kumshawishi kabisa.
Shemeji yangu mimi nimeshindwa ninavyokuambia hapa. Yaani mimi nimempa vishawishi hata hajakubali mwenzako.
Halo? Vipi? Safi, mimi niko poa. Fresh. Kwa? Mimi nilikuelewa. Ila si unajua tena. Amna. Ujue nini? Naomba kesho tukutane. Hapo hapo. Basi poa, hakuna shida. Utanikuta au nitakufuata. Basi poa, baadaye.
Mdogo wangu mimi nimekuita. Kukuita kwangu hapa nataka nikuulize kitu kimoja. Tangu siku ile tulivyogombana na Bwana Lukwimbi, nilipokukuta naye pale, wewe kama wewe Nimekuita ili nikuulize yule bwana Lukwimbi. Sasa kukuita kwangu na kuuliza yule bwana Lukwimbi tumegombana na wewe nimekukuta naye pale kwa Lukwimbi. Sasa wewe kama wewe mdogo wangu, na tena ni wa kike, ushafika umri wa kuolewa. Wewe kama wewe mdogo wangu, nataka nikusikie maamuzi yako. Wewe unasemaje mdogo wangu?
Kwa mimi hapa siwezi nikasema kitu, maana yule mtu mimi pia nimegombana naye, yaani nimegombana naye, yaani sasa hivi siongei naye kabisa, sitaki hata kumuona kabisa. Sina chochote nilichokuwa nacho kwa ajili yake yeye.
Sawa, nimekuelewa. Mimi kama kaka yako, kwa sababu siku ile nimekukuta naye bwana Lukwimbi, mpango wake anataka kukuoa au anataka kukuchezea?
Kaka, mimi na yule tulikuwa na mipango mingi sana, ila ndio hivyo tushagombana, sina chochote nilichokuwa nacho.
Sawa, nimekuelewa. Mimi kama kaka nataka uwe yani utulie nyumbani, nakwambia mimi kama kaka yako. Tena usinidharau hili swala nalokuambia. Nataka utulie nyumbani. Kama ni mwanaume anayekutaka atakuja nyumbani kuja kutoa posa kama watu wengine wanavyotoa posa, lakini sitaki upende kurukaruka kama anavyoruka watu wengine. Sasa hivi mdogo wangu, nikwambie kuna magonjwa mbalimbali. Sitaki uhangaike ufanye mambo mengine, sababu mimi na wewe tumezaliwa tu wawili tu, hatuna dada wala hatuna kaka, na uelewe, sitaki uhangaike mdogo wangu. Kama wewe mdogo wangu nakwambia, sasa hivi kuna magonjwa sitaki.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, nitatulia nyumbani, sitahangaika tena.
Sawa, nishakuelewa unavyoongea. Naomba utulie nyumbani. Sasa endelea na shughuli zako, na mimi sijui niende shamba, sababu muda huu ni wa mvua.
Sawa sawa.
Eh.
Oa mchumba vipi? Mbona na mabegi unaelekea wapi sasa hizi?
Naelekea hapo mbele.
Wapi tena? Huku unaenda wapi sasa hizi?
Naenda hapo mbele tu.
Mbona kama mgeni maeneo haya sijawahi kukuona hata siku moja.
Maeneo haya ni kweli. Ni kweli ni mgeni. Lakini sasa ndio hivyo.
Ah, kwa huku unaelekea kwa nani yani?
Mimi naelekea hapo tu hapo mbele hapo kuna sehemu naenda mara moja.
Da, basi sawa, freshi, safari njema.
Basi haya.
Haya, poa.
Ondoka, umeniacha mimi na vidonda. Bila wewe mimi si chochote, elewa ma. Ulinivumilia madhaifu yangu ukanishika. Hivi uko wapi? Nieleze nikufate, maana moyo wangu unauma nikikufikiria. Naomba urudi, urudi, urudi. Naomba urudi, urudi, urudi. Nitawezaje kuzoea urudi nyumbani? Nitawezaje? Mimi bila wewe sitoweza. Nitawezaje? Lode, lode, nitawezaje? Yeah.
Moyo wangu ulikuwa unataka kumwomba namba, lakini mwanangu nikopo nashindwa kwa sababu mtu yenyewe sijawahi kumuona, yani simjui.
Sasa hapo ndo mnasikiliza, ndo mnapofelige nyinyi.
Basi
Ushanielewa? Sasa unamuogopa vipi mchumba kama huyo?
mgeni kwangu.
Sasa kama mgeni wewe unataka wewe
Ila sio mbaya. Yule mdada bado yupo maeneo haya kwa sababu sijajua ni anapoenda hajulikanike mwenyewe. Yaani kwenye mipita pita zako unaweza kumkuta, pengine hata mwenyewe unaweza kaona mjua, maana mimi simjui.
Mimi nikimkuta kama unavyojua amesifanye makosa mzee.
Hivi uko wapi? Nieleze nikufate, maana moyo wangu unauma nikikufikiria. Naomba urudi, urudi, urudi. Naomba urudi, urudi, urudi. Nitawezaje kuzoea urudi nyumbani? Nitawezaje? Mimi bila wewe sitoweza. Nitawezaje? Lode, lode, nitawezaje? Yeah.
Sasa mimi kama unavyonijua mzee. Kama Aucho, Mdasili.
Ushanielewa? Tukiwakati mzee.
Ila angalia mwanangu, magonjwa mengi sasa hivi.
Timu haiyumbi. Ah, hapo sasa unaanza kunichulia.
Ah, baridi.
Pigo zako zote sipendi una.
Ah, ila mimi nakukubali mwanangu, unajua sikupingi.
Sema ngoja kwanza kidusko kinaita.
Naona kanaita toka muda mrefu.
Sasa hivi tambo, shanua tambo.
Ah, eti kanua tambo analinga.
Kausha basi. Poa. Fresh nani? Majuma nani mbona sikuelewi? Namba ngeni, hebu nielekeze. Ah, nishakupata mchumba. Maeneo gani upo? Kwani kufuate? Poa, sema hapo kwenye dakika 0 sekunde 07 huyu unakuja muda sio mrefu, nisubiri hapo hapo. Baridi.
Oa mjomba nani tena huyo?
Subiri babu. Huyo mchumba kitambo nilikuwa na msaki.
Mchumba?
Subiri, huyo mchumba kitambo sana nilikuwa namtafuta, shanielewa.
Ila babu na nyota. Ah.
White Star Gang yani. Kama management mzee.
Sema baridi mwanangu, wewe sasa hivi mwanangu si tunajua sasa hivi ile.
Hapo sema nini mwanangu? Wani mcheki. Wanga chukue boda pale. Namtimbia mtu ndamchukua afu nampeleka mageto.
Baridi basi uje naye hapa nije nimuone hata kidogo babu, nimjue shemeji yangu.
Wewe utakuja mageto, nitakupigia simu utakuja mageto.
Nzuri, sijui za kwako
Mimi niko poa.
kabisa.
Ndio.
Ah, niambie.
Ah, ninayo mengi lakini si unajua tena.
Nini tena?
Jicho.
Unaanza kujing'ata.
Hebu niangalie jicho hapa.
Jicho limefanya?
Si nimeingia kidudu hivi. Nilikuwa natamani tu nione mboni za macho yako.
Habari zenu hapo.